Kuna timu yetu ile pale, na tayari hii ni timu ambayo inasaidia katika masaa, katika kuhakikisha kwamba tunapakia. Unajua kazi kama hii ni kama kazi ambayo haihitaji mkono mmoja, ni kazi yenye timu kama timu nyingine. Kilimo kinahitaji timu, inahitaji watu ambao wako committed, watu ambao wanaweza kujua kazi yao, watu wanaoweza kuvumilia, kwa sababu mazingira yetu tunafanya kazi kama haya, mazingira ambayo kidogo ni magumu wakati mwingine kama hapa, na kazi kama hii inaweza kuendelea mpaka usiku wa manane wakati mwingine. Tunaweza kufanya kazi wakati mwingine mpaka saa 6 saa 7 usiku, na ni kazi ambayo wale ambao mko mijini mnaweza mkafikiria, mnaona tayari nyanya imekufikia kule shambani, lakini inaweza kuwa ngumu kujua labda pengine imetoka wapi, au tikiti imekufikia, mahindi yamekufikia, labda wakati mwingine unahisi kama ni rahisi sana, lakini si rahisi kama hivyo. Lakini sisi kwa sababu tunaipenda, tusha enjoy kazi hii. Na kwa wale ambao pengine wana udadisi kutaka kujua zaidi, usikose comment chini ya video hii. Unaweza comment kama una maoni yoyote, unaweza comment chini ya video hii, ama unaweza kauliza swali ama kutoa maoni yoyote ambayo unakuwa nayo, pengine unafikiria tofauti na sisi au pengine una uzoefu zaidi kuliko sisi. Usikose kucomment chini ya video hii. Unaweza like pia ushare na wengine waweze kuona wakulima wana changamoto wanazokutana nazo kule mashambani. Yeah. Hapa ndivyo tunaingia shambani. Basi kusisitiza katika vile vigezo vya msingi ambavyo tumewahi kuvielezea hapo awali, vigezo vya uwekezaji katika kilimo, na kila wakati nitapenda kukumbusha kuhusu vigezo hivi. Kigezo cha kwanza, unaangalia mtaji wako unaruhusu kuwekeza katika zao husika. Kama mtaji wako unaweza kumudu kuwekeza katika mradi wa muda mrefu au wa muda mfupi au muda wa kati, unaangalia pia kipato chako. Kama mtaji wako unaruhusu kuweza kusubiri mwaka mzima ukitegemea ule mradi. Kwa hiyo katika kuchagua miradi, hakikisha kwamba unachagua mradi ambao unaendana na kipato chako na mtaji wako. Lakini pia kigezo cha pili ni eneo, na hasa ningependa kusisitiza kuhusiana na eneo. Eneo kama hili shamba zuri ukija wakati wa kiangazi, lakini eneo kama hili linakuwa ni baya sana kipindi kama hiki chenye cha mvua cha masika. Hakikisha kwamba katika kuchagua eneo lako, hakikisha kwamba ni shamba ambalo au ni eneo ambalo halina migogoro, kwa mfano ya ardhi ambalo pengine shamba linashtakia na kuna watu wanashtakiwa na kuna kesi pengine na imefunguliwa juu ya shamba hilo. Hakikisha kwamba ile shamba pia halina wanyama waharibifu. Hakikisha kwamba ile shamba, cha msingi sana hapa, hakikisha kwamba shamba lako linafika kipindi chote cha mwaka. Na maana kuna wasiwasi wakati mwingine kama ukisawisha mazao katika shamba ambalo halifikiki wakati wote wa majira ya mwaka, kuna wasiwasi wa kuacha mazao yako kule shambani. Acha kwamba eneo lako ni eneo ambalo unaweza kulifikia na eneo ambalo linakuwa ni zuri na faa kwa zao hilo, limepimwa pengine inaendana na zao husika. Kwa hiyo katika kipengele cha eneo kuna vitu vya kuzingatia kwamba inafikika, haina migogoro, haina wanyama waharibifu, na pengine lile shamba husika linafaa kwa zao husika, kwamba lile shamba mfano haliwezi kutuamisha maji kipindi fulani, au pengine halina chumvi chumvi kuendana na lile zao lako unalotaka kustawisha. Pia katika vile vigezo unaangalia zao lako lisiwe la hatari kupoteza, yaani kwamba usiwe unapanda zao leo ukiwa una hakika, ukiwa hauna uhakika kwamba kesho utalikuta. Kuna mazao ambayo yana hatari kubwa sana kupoteza. Mfano, kuna mazao ambayo una hakika kama ukipanda utavuna. Na pia jambo lingine la kuzingatia la katika kilimo ni kuzingatia soko. Je, soko zao lako lina soko? Soko la zao lile linatabirika kipindi chote cha mwaka, au soko lake linapanda na kushuka? Mfano, kuna mazao mengine ukienda sokoni unakuta ghafla yanashuka kabisa mpaka mtu anatamani kuyaacha kule kule sokoni. Kuna zao pia wakati mwingine kipengele kingine cha kutizama wakati unataka kuwekeza katika kilimo biashara ni kuangalia mradi wako endelevu kiasi gani, sustainability ya mradi. Na sisi tusingekushauri kwamba uende kwenye mradi ambao kila mwaka au kila msimu unaenda kuwekeza, kila wakati unaenda kuwekeza, na yafaa pengine uwekeze katika mazao ambayo kuna wakati ambapo utahitaji kwenda likizo, kuna wakati utaenda kupumzika, kuna wakati unaweza kuugua, kuna wakati unakuwa na mambo majukumu ya kijamii au kifamilia. Uwe na zao ambalo halikuchukui pressure muda wote kuwa shambani. Lakini katika uwekezaji wote ule, AJEFarms tunakushauri kwamba Uwe na ile kilimo mseto, diversification. Uwe na kilimo mseto kiasi kwamba leo usipouza nyanya basi unaweza ukauza tikiti. Kesho usipouza tikiti unaweza ukauza papai, na usipouza papai basi kuna uwezekano ukauza ndizi. Kwa hiyo tunashauri pengine usitizame kuwekeza katika zao moja, kwa sababu hilo zao likikrashi soko au likaharibika kule shambani, unaweza ukawa umeanguka, ikawa ndio mwisho wako katika uwekezaji katika kilimo. Lakini ukiwa umewekeza katika kilimo mseto, una nafasi pia ya kuweza kuuza zao lingine mbadala na ikakusaidia kuinuka pale ulipokuwa umeanguka. Kwa hiyo kilimo biashara ni technique. Pengine technique hizo ni mbinu. Mbinu hizo pengine wakati mwingine hazifundishwi kule mashuleni. Uzoefu wetu umetusaidia kuweza kubaini mbinu mbalimbali na mikakati mbalimbali ambayo kuwekeza katika kilimo biashara kwa faida, kwa tija. Na pengine kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, nasisitiza usikose kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube, kwani mfuata nyuki hula asali. Ukitufuatilia sisi utaweza kujifunza maarifa mengi ambayo pengine yamefichika na hakuna aliye tayari kuambia siri hizi isipokuwa sisi AJEFarms, mashamba yanayotembea.